حرم علينا الخبائث والمنكرات. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي قد أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وبين لهم طريق السعادة والشقاوة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. Watukufu ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma kipenzi chake Allah na kipenzi chetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, awali ya yote naihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu ndugu zangu katika jambo la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, tumshukuru Allah kwa neema nyingi ambazo ametuneemesha, lakini tukumbuke kwamba zimebakia siku 21 takriban kufikia mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atufikishe katika Ramadhani hali ya kuwa na afya njema. Kwa ajili hiyo, kabla ya kuingia kwenye hutuba, tuwakumbushe wale watu ambao wana madeni ya Ramadhani iliyopita. Huu ni muda wa kulipa yale madeni yao, ambaye aliacha kufunga katika Ramadhani iliyopita siku moja, siku mbili, siku tatu, basi tuwakumbushe kwamba muda ni huu wa kulipa yale madeni yao. Nasi pia tuchukue dhamana hii kwenda kuwakumbusha wake zetu nyumbani. Wanawake huwa wanaghafilika sana na kulipa madeni ya Ramadhani zilizopita. Kwa hivyo kila mmoja wetu achukue jambo hilo akamkumbushe mkewe kama kuna siku ambayo aliwacha kufunga mwezi wa Ramadhani katika mwezi wa Ramadhani uliopita, masiku yanakwenda kasi sana, basi ni muda huu wa kulipa yale masiku ambayo anadaiwa. Ndugu zangu, hotuba yetu ya leo tunazungumzia madhara ya ulimi. Hotuba yetu ya leo tunazungumzia madhara ya ulimi. Tumeona tuzungumzie jambo hili ndugu zangu kutokana na madhara yake mengi, bali katika vitu ambavyo vitawaingiza watu wengi sana motoni ndugu zangu ni ulimi. Ni vile mtu atakapokuwa hautumii ulimi wake vizuri, basi jambo hilo litampelekea mtu huyu kuingia katika moto wa Jahannam. Muombe Mwenyezi Mungu atuhifadhi na ndimi zetu. Na ili aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vitu ambavyo vitakavyowaingiza watu wengi sana motoni, Bwana Mtume akasema mambo mawili. Kwanza ni ulimi, lakini jambo la pili ni tupu. Yani vile mtu kutoichunga tupu yake katika halali akawa anafanya uchafu wa zinaa, lakini pia vile mtu kutouchunga ulimi wake akawa achungi nini anasema, lina madhara yepi, jambo hilo litapelekea watu wengi sana kuingia motoni. Muombe Mwenyezi Mungu atuhifadhi tusiwe miongoni mwa watu wa motoni. Ndugu zangu, ulimi ni kiungo chenye umbile dogo sana. Ulimi ni miongoni mwa viungo vyenye umbile dogo sana, lakini madhara yake ndugu zangu ni makubwa. Madhara yake ni makubwa. Ulimi unaweza ukasababisha kichwa kikaumia kwa sababu ya ulimi. Ulimi unaweza kusababisha mguu ukaumia kwa sababu ya ulimi. Ulimi unaweza ukasababisha jicho likatolewa kwa sababu ya ulimi. Bali viungo vya mwanadamu vyaweza kuumizwa kutokana na ulimi, lakini wenyewe uko salama. Ndio maana walisema wenye kusema wakasema, salamatul insan fi hifdhi lisan, usalama wa mwanadamu uko katika kuhifadhi ulimi wake. Mwanadamu ambaye anauhifadhi ulimi wake, anachunga ulimi wake, nini anasema, basi mwanadamu huyu atakuwa salama mno. Mtume Wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema, idha asbaha ibnu adama, atakapopambazukiwa asubuhi mwana Adam, fa innal a'dha'a kullaha tukaffiru lisan, viungo vyote ndugu zangu vinaukumbusha ulimi, vinautahadharisha ulimi. Viungo vya mwanadamu vinautahadharisha ulimi. Mkono unautahadharisha ulimi, kichwa kinautahadharisha ulimi, miguu kadhalika inautahadharisha ulimi, bali viungo vyetu vyote ndugu zangu ikifika asubuhi vinautahadharisha ulimi. Vinasema viungo, ittaqillaha fina, wewe ulimi muogope Mungu kwetu sisi. Fa innama nahnu bika, hakika sisi tuko pamoja na wewe. Fa in istaqamta istaqamna, ukinyooka wewe ulimi basi na sisi pia tutakuwa tumenyooka. Wa in iwajajta iwajajna, lakini ukipinda wewe ulimi basi na sisi viungo vilivyobaki tutapinda. Ukiyatazama maneno haya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, utagundua namna gani ndugu zangu madhara makubwa yaliyo katika ulimi. Ulimi wenyewe unasababisha mtu akatukana, yani ulimi unamsababishia mtu akafanya matusi, akamtukana mtu, kikapigwa kichwa chake mpaka kikaumizwa, lakini wenyewe ulimi uko salama. Yani utokezea wakati mwingine mtu akafanya fujo fulani, akapigwa mtu yule mpaka mguu ukavunjwa, akapelekwa hospitali, akawa tayari ameumia. Watu wanapokuja kumtazama, kumjulia hali, wanamuuliza unaendeleaje? Ule ulimi ambao umesababishwa mguu ule ukavunjwa, ule ulimi ambao umesababishwa kichwa kile kikaumizwa, ule ulimi uliosababisha jicho likatolewa likaumizwa, wenyewe unatoka uko salama, si jambo kidogo. Kwa hiyo ulimi ni katika viungo ambavyo tunatakiwa tuvichunge sana. Ni kiungo kidogo, lakini kina madhara makubwa. Niwakumbushe ndugu zangu, ulimi ndio ambao unaosema uongo. Dhambi ya kusema uongo ni ulimi, lakini ulimi ndio unaofitinisha, kuwafitinisha watu ni ulimi. Ulimi ndio ambao unaosengenya. Dhambi ya kusengenya inatokana na ulimi. Kwa hiyo ulimi madhara yake ni makubwa mno, na ndio maana Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akasema, man waqahu Allahu sharra ma baina lihiyaihi, mtu ambaye atakingwa na Allah na shari iliyo kati ya taya zake mbili, wa sharra ma baina rijlaihi, na ile shari iliyo kati ya mapaja yake mawili au miguu yake miwili, dakhala aljanna, mtu huyu ataingia peponi. Hadithi nyingine Mtume anasema amechukua dhamana ya kumdhamini pepo mtu ambaye atakihifadhi kile kilicho kati ya taya zake mbili, yani ulimi, na amechukua dhamana Mtume ya kumdhamini pepo siku ya Kiyama mtu ambaye atahifadhi kile kilicho kati ya mapaja yake mawili, yani utupu wake, akauhifadhi akawa hafanyi uchafu wa zinaa. Basi mtu huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam amemchukulia dhamana kwamba yeye ni dhamana ya kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tumuombe Allah tujalie miongoni mwa sisi. Ndugu zangu, kwa vile ulimi madhara yake ni makubwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia akatutaka tuwe na tahadhari na taarifa ambayo tunayoipata ama tunayoisikia. Katika Suratu Hujurat aya ya 6, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, Mwenyezi Mungu ametuita jina la uumini, asema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, idha jaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu, akikujieni mtu fasik akikujieni na habari yoyote, msifanye maamuzi, msichukue habari ile mpaka kwanza mfanye upelelezi, mpaka mfanye uchunguzi. Kwa nini mfanye uchunguzi? Kwa sababu ulimi madhara yake ni makubwa sana. Wako watu ndugu zangu kwa sababu ya ulimi waliwaacha wake zao kwa taarifa ambayo wameisikia pasi na kuifanyia uchunguzi, wakakurupuka wakaenda kuwapa talaka wake zao. Baadaye wanakuja kugundua kumbe ile taarifa walioipata sio sawa sawa. Wako watu wamefanya madhara makubwa ndugu zangu baada ya kusikia taarifa fulani, lakini baadaye Wakaja kugundua kwamba taarifa ile haina uhakika. Kwa hiyo Uislamu unamtaka Muislamu anapoipata taarifa lazima aifanyie uchunguzi na wala asiitolee maamuzi mara moja. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inatosha kwa mtu kuwa anapata dhambi vile kuwa anahadisia kila jambo analolisikia. Akisikia fulani amefumaniwa huko gesti, basi na yeye kila anayekutana naye anamtangazia jambo hilo kwamba fulani bwana, umepata habari yake, amefumaniwa gesti, nimemuona mkeo mimi na mwanamume fulani gesti. Basi huyu mume badala ya kufanya uchunguzi kwanza, anaichukua ile habari, akirudi nyumbani anampiga mkewe, anampa na talaka basi na kuifanyia uchunguzi. Ndugu zangu, uzushi upo na wazushi wapo ndugu zangu, bali niwakumbushe katika sira ukisoma kuna kitu kinaitwa hadithul ifki, habari ya uongo ambayo alizushiwa Bi Aisha radhiallahu anha. Bi Aisha radhiallahu anha alizushiwa habari kwamba amefanya uchafu wa zinaa na Safwan, jambo ambalo si kweli. Na tukumbushane hapa vizuri ili mradi tuwe tumeelewa vizuri. Walitoka pamoja na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika baadhi ya wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam walitoka katika vita fulani, Mama Aisha pamoja na Ummu Salama. Mama Aisha pamoja na Ummu Salama walitoka na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita fulani. Wakati jeshi linarejea, Mama Aisha radhiallahu anhu alikwenda kujisaidia, na aliporudi alikuta lile jeshi tayari limeshaondoka, yani msafara wa kijeshi ulikuwa umeshaondoka. Aliporudi alikuwa amesahau, Bi Aisha alikuwa amesahau mkufu wake. Alipokwenda kujisaidia alikuwa ameusahau mkufu wake, akarudi nyuma kwa ajili ya kutafuta mkufu wake. Aliporejea alilikuta lile jeshi tayari limeshaondoka. Baada ya kuupata mkufu wake akarejea. Alipofika, alipokuta jeshi limeondoka, akapatwa na usingizi, akawa ni mwenye kulala. Safwan yeye alikuwa ni mtu wa anakuja huku nyuma na ngamia wake kwa ajili ya kutazama vile ambavyo vinapotea huku nyuma katika majeshi. Kama itakuwa ni kitu fulani kimepotea, basi Safwan alikuwa yeye ni mtu wa kuchukua kile kitu kwa ajili ya kukifikisha kwenye lile jeshi kwa usalama. Alipokuwa anakaribia, akamuona Bi Aisha radhiallahu anha amelala na alikuwa tayari ameshaamka. Akamuona, akamtambua, akamfika Safwan Bi Aisha na akampigisha magoti yule ngamia wake, na Bi Aisha radhiallahu anha akawa ni mwenye kumpanda. Walipokuwa wanakwenda, walipolifika lile jeshi, wakamtuhumu Bi Aisha radhiallahu anha kwamba amefanya uchafu na Safwan, jambo ambalo si kweli. Baadaye Allah subhanahu wa ta'ala akaja kumtakasha Bi Aisha radhiallahu anha katika Suratu Nur. Baadhi ya Suratu Nur ziko aya ambazo zilikuja kwa ajili ya kumtakasha Bi Aisha kwamba hakufanya uchafu na Safwan. Ndugu zangu, nimetoa kisa hichi kwa sababu kama uzushi ulizushwa wakati wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, namna gani leo ndugu zangu hayupo Mtume sallallahu alaihi wasallam, bila shaka wazushi wako wengi. Kwa hivyo kila Muislamu anatakiwa awe makini na taarifa anayoipata kuhusiana na Muislamu mwenzake. Unaweza kuambiwa Muislamu mwenzako amesema jambo kadha kadha kuhusu wewe, basi kabla ya kutoa maamuzi, Muislamu unatakiwa ulichunguze jambo lile. Ndugu zangu, tuzihifadhi ndimi zetu, kwani Muislamu bora ni yule ambaye anaihifadhi ndimi yake. Abi Musa radhiallahu anhu alimuuliza Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ayyul muslimina afdalu, ni yupi katika Waislamu aliye bora? Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akamjibu akasema, man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu bora ndugu zangu ni yule ambaye wamepata salama Waislamu wenziwe na madhara ya ulimi wake, kwa maana hawatukani Waislamu wenzake, kwa maana hawafitanishi Waislamu wenzake, hawasengenyi Waislamu wenzake. Lakini pia Muislamu bora ni yule ambaye wamepata amani Waislamu wenzake na madhara ya mikono yake. Kwa hiyo Muislamu, ndugu zangu, tunatakiwa tujipambe na sifa ya kuhifadhi ndimi zetu.
Kwa ajili ya kuipata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuwezeshe kuzihifadhi ndimi zetu. Wallahu ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaytanir rajim. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ayuha al-ikhwatu al-mu'minun, usikum wa usi nafsi bitaqwa Allahi ta'ala wa ta'atihi. Watukufu ndugu zangu, kwa mara nyingine ya pili naihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu ndugu zangu katika jambo la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, tukiendelea na hutuba yetu ya madhara ya ulimi, hutuba hii ya pili ndugu zangu, tutakumbushana faida za kukaa kimya. Ndugu zangu, kusalimika na madhara ya ulimi, anatakiwa Muislamu ajihimize kukaa kimya, na haya ndio mafunzo ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume anasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, mwenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na siku ya mwisho, falyaqul khairan au liyasmut, aseme maneno ya kheri. Kama hana maneno ya kheri ya kusema, basi Mtume anafundisha akae kimya. Kukaa kimya ndugu zangu ni ibada. Mtu anapokuwa amekaa kimya anakuwa anapata thawabu kisheria. Ni ibada ndugu zangu kukaa kimya. Na wanasema annadimu ala sukuti khairun min annadami ala alqawli, yani kujuta juu ya kukaa kimya ni bora sana kuliko kujuta juu ya maneno. Yani ikiwa mtu anasemwa vibaya kwa kule kukaa kimya, basi ni bora usemwe vibaya kwa kule kukaa kimya kuliko kusemwa vibaya kwa maneno. Maneno ndugu zangu ni kitu kibaya sana, na kikisha kutoka ndugu yangu Muislamu hakiwezi kurejea tena. Katika hii safari ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ya Isra wal Mi'raj, katika baadhi ya mambo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyaona, ilifika wakati akaona sehemu ina tundu ndogo, lakini anatoka mnyama mkubwa katika tundu ile. Yule mnyama anataka kurejea katika ile tundu, hawezi. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa vile alikuwa na maalimu wake Jibril, akamuuliza ni mfano upi? Jibril akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, huu ni mfano katika umati wako, atakuwa mtu anazungumza maneno ama neno, yeye analidogesha neno lile kuliona ni neno dogo sana, lakini madhara yake yatakapokuwa tayari yameenea, watu wanauana, mtu ametengeneza fitina, watu wanauana, anajuta kwa nini amesema neno lile, anatamani arejee kusema tena, jamani, mimi lile neno nimesema uongo, si kweli. Lakini anaanzaje? Hawezi, neno limeshatoka, watu wanauana, vita vimepamba moto, hawezi kurejea tena. Kwa hiyo neno unapolisema hakikisha kwamba neno lile lina faida katika jamii. Kama una neno la kusema, Uislamu unakutaka ukae kimya. Ndugu zangu, kathratul kalami tadullu ala dha'fi al-aqli, vile mtu kuwa anakithirisha maneno, ana maneno mengi, hachungi maneno yake, hii ni dalili kwamba mtu huyu akili yake haiko sawa sawa. Mwenye kukamilika akili yake ndugu zangu, yanakuwa machache maneno yake. Kwa hiyo hutakiwi Muislamu Kabla hujasema, unatakiwa Muislamu kabla hujatamka, kabla hujasema, angalia madhara ya neno unalolisema. Ukiona neno hilo lina madhara, litaleta shida katika jamii, litaleta mauaji kwenye jamii, Uislamu unakukataza kusema neno hilo. Lakini ukiona neno hilo unalolisema lina kheri, Uislamu unakutaka kulisema neno hilo. Kwa hiyo Allah Allah, ndugu zangu, ni nasihi nafsi yangu na kuwanasihi ndugu zangu Waislamu, tujilazimishe na kukaa kimya, tujilazimishe na kukaa kimya muda wa kwamba neno ambalo la kheri huna la kusema, kaa kimya, utakuwa unapata thawabu. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe kuifanya ibada hii ndogo. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم ارض عن الخلفاء الأربعة الكرام أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعن بقية صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا كبيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فاغفر لنا مغفرة من عندك وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم يا ميسر كل عسير يسر علينا كل عسير، فتيسير العسير عليك يسير. اللهم يا من لا يحتاج إلى البيان والتفسير، حاجاتنا إليك كثير وأنت عالم بها بصير وخبير. اللهم اجعلنا من جندك فإن جندك هم الغالبون، واجعلنا من حزبك فإن حزبك هم المفلحون، واجعلنا من أوليائك فإن أولياءك لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. اللهم ربنا اجعلنا حسن الخاتمة، اللهم ربنا اجعلنا حسن الخاتمة. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار، والفوز بالجنة والنجاة من النار، والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم ربنا لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا عيبا إلا سترته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا صلاحا إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك من كل خير خزائنه بيدك، ونعوذ بك من كل شر خزائنه بيدك. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة.